Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, hii ni Soka Kitaani ambayo kama kawaida huwa tunakupa info mbalimbali za kimichezo, na kama kawaida unakuwa nami Hamisi Ali Nkalami, unaweza ukaniita Hami 36. Bana, leo niko hapa Samora ambako kuna mechi ya ligi kuu Tanzania bara, tukiangalia kwamba Lipuli wanawakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutoka pale mkoani Dar es Salaam. Basi kaa nasi kwa sababu leo tutakupa zile info mbalimbali za kimichezo kubwa, tukiwa tunaangalia hii mechi ambayo leo Lipuli wanamkaribisha Simba Sports Club. Kaa nasi.
Pia mimi nampa mawazo kocha Lipuli, sawa, ajiandae sana. Sonso yule atamtoa kipindi cha kwanza mapema sana kwa sababu atapata tabu sana.
Kwa unawapa asilimia ngapi leo Simba kushinda?
Yaani Simba mimi namaliza na 100% tu.
Mechi kisha draw.
Mechi haiwezi kaisha draw brother. Na kuhakikishia mimi mechi ikisha draw, natembea uchi.
Basi.
Baraka Thomas Mbonze. Bwana, timu leo bwana, mechi bwana leo ni kubwa sana. Navyojua kwamba Simba tutashinda tu, sababu tukiangalia timu ni timu kubwa sana. Sasa bwana, hapa 99 hiyo lazima niwapatie, kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa sana. Ukiangalia mechi karibu zote, ukiangalia timu ya Azam tulishinda, Yanga tulishinda. Kwa hiyo uwezekano kushinda upo.
Mechi ya leo mimi Lipuli namuua mapema sana. Yaani huyu Selemani Matola ajiandae kwa sababu ni mtoto wetu, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe, hatusumbui, ametusumbua miaka mingi. Mwaka huu leo ndio mwisho. Sawa, tunampiga goli nyingi za kutosha.
Niko na shabiki wa Lipuli hapa bro, unaitwa nani?
Naitwa John Rafaeli.
Unaiongeleaje mechi ya leo kati ya Lipuli na Simba Sports Club?
Mechi ya leo itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu Simba nao wako vizuri, lakini Lipuli wako vizuri zaidi.
Una maana gani ukisema kwamba Lipuli wako vizuri zaidi?
Lipuli wako vizuri kwa sababu hata mechi zao walizocheza kidogo matokeo yao yalikuwa ni mazuri.
Kwa hiyo unawapa asilimia ngapi leo ya Lipuli kushinda mechi hii ya nyumbani?
Lipuli na hapa leo bao 2. Wao wanashinda bao 2-1.